Cheka. Chetoke ile piskali baadaye.
Poa bwana.
Sawa. Kuna kitu hapa nataka tuongee kiasi hivyo alafu nikuache uende. Na wakati vile nilikuwa nikikuona hivyo ukinifuatilia, but sikuwa na mood yoyote ya kuweza react kulingana na venye ulikuwa unanifuatilia. Of course kwa sababu ya issue yangu venye ilikuwa life ilikuwa ngumu sana. Mzee. Upande wangu mambo hayakuwa fiti, but sasa hii mimi nafikiria mambo sio mabaya vile. Ndio maana nimechange mood hivyo, nikaona acha nikutafute ili nije nikwambie.
Mimi sina shida, sijamuzi. Sema tu shughuli, kazi, nini. Vitu zimekuwa vingi, lakini kama umeamua hivyo, itakuwa
Nifurahi kusikia hivyo. Sasa unaweza nisaidia na namba yako hivyo? Okay, yangu mimi naisha na 8 hivi. So mimi naona usipotezee time hivyo, nilikuwa naenda home hivyo niko spot kiasi nikirudi.
Nimekukimbilia wewe Baba, naomba nipe nguvu. Baba, Baba, wewe nipe nguvu. Ee Mungu wangu, sijui watoto wangu walipo wako vipi, sijui kama Mungu wamenini mahali wako wako sawa. Mungu wangu, naomba uwasaidie wanangu na waje wako, wafungulie njia wawaze hata nyumbani. Mama yao anateseka, sijui wanangu wako wapi. Nimekukimbilia wewe Baba, naomba nipe nguvu. Saidi mwanangu, ni wewe
Mimi mama.
mwanangu. Mungu ni wa ajabu jamani. Mungu asante, Mungu wangu asante. Mwanangu uko mzima?
Mzima na wewe mama?
Mzima mwanangu, Mungu ni wa ajabu. Ah, mwanangu uko sawa?
Salama.
Ah, mwanangu karibu, mwanangu karibu nyumbani jamani, Mungu ni wa ajabu. Karibu mwanangu, karibu. Karibu. Karibu nyumbani. Karibu mwanangu, kiti hiki hapa. Karibu, karibu nyumbani.
Habari yako mama?
Nzuri, hamjambo?
Nashukuru. Habari yako?
Nzuri.
Salama sana.
Karibuni.
Asante sana.
Sasa boss.
Sawa.
Kila sasa.
Ah, nashukuru sana.
Karibu mwanangu. Saidi mwanangu, hali niliyoacha hapa bado ni hivyo hivyo, mamako napitia maisha magumu, hali ni mbaya. Karibuni wanangu, safari imekuwa ndefu, acha niwasaidie na maji ya kunywa.
Asante. Sasa
Sasa bosi, karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani, jisikie tu kama
Nimekupenda na nimeshukuru kwa fahamu.
Karibuni mwanangu, maji ya kunywa haya. Safari ni ndefu. Na mwenzako
Mletee mama, mletee. Mama anakupenda kweli.
Ndio hivyo.
Ndio, nimefurahi sana.
Karibuni baba.
Asante sana mama. Mungu akubariki.
Amina.
Saidi, nimeshukuru.
Karibu sana. Sasa boss, leo tukarekodi.
Sawa sawa, asante.
Sasa boss, karibu sana.
Nimeshukuru sana.
Karibuni wanangu, mjisikie mko nyumbani.
Asante. Asante sana.
Sasa mama, huyu anaitwa Samson.
Anaitwa Samson.
Kwa sasa huyu ndio bosi wangu.
Mimi ndio bosi wenu. Karibuni sana.
Asante mama.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Mungu awabariki.
Asante.
Nilipoondoka hapo, nilihangaika sana na mtu. Lakini hatimaye nikampata huyu Samson, akanisaidia sana.
Mwanangu, ulikuwa na shida sana.
Mama, story ndefu sana. Mimi nashukuru Mungu alitenda wema wake, nikampata Samson.
Amina, nilikuwa naomba kila siku, nilikuwa naomba mwanangu, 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 Mungu mtafutie. Mungu wa ajabu, asante sana Mungu wangu.
Sasa mama, usijali, mambo yatakuwa sawa.
Kweli mwanangu. Asante Mungu wangu.
Mimi nimeshukuru kufahamu hapa na pia nimefurahi kufika mahali hapa.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Mama! Mama! Mama!
Abe mwanangu.
Mama!
Karibu mwanangu, karibu.
Mama!
Abe.
Amefuata nini huyu?
Mama, kwani ni nani?
Huyu kakako huyu.
Ni kaka?
Mwanangu, huyu nyote nyinyi wanangu.
Mama.
Abe.
Kaka.
Kakako mwanangu.
Hapana. Hapana mama. Simjui. Simjui.
Ni kaka.
Mama, sema ukweli.
Kakako huyu.
Hapana, sitaki.
Nyote nyinyi mandugu, baba mmoja, mama yenu ndo mimi.
Mama, ongea ukweli mama. Ongea ukweli.
Nyote wanangu. Nyinyi nyote wanangu, baba mmoja, mama yenu ndio mimi.
Kwani umefuata nini wewe hapa?
Mimi hapa niko nyumbani.
Hapa ni kwenu?
Umefuata nini?
Wanangu, tafadhali kaeni niwaeleze. Nyinyi nyote mandugu, nyinyi nyote ni mandugu, baba mmoja, mama yenu ndio mimi hapa. Kaeni chini. Kaeni wanangu, kaeni. Kaeni, kaeni nawaeleza, kaeni, kaeni chini. Tafadhali kaeni chini. Nisikilizeni wanangu. Kaeni chini. Wanangu, karibuni. Nimefika nyumbani. Sasa nyinyi yote ni mandugu. Baba mmoja, mama yenu ndio mimi. Nitawaelezea mjue chenye kiliwapata sasa hivi hamjuani. Karibuni sana wanangu. Sasa wanangu, ilikuwa hivi. Mama, mimi nahisi njaa. Huyu mwanangu alale, huyo mdogo wako huyo, kwa sababu hapa hata hakuna chochote mwanangu. Lakini kuondokewa na mzazi wenu wa kiume sio kwa mtateseka. Ngoja huyo alale ndio niende niwatafutie chakula. Utakula tu mwanangu, usijali. Utakula si kitambo. Sasa hivi utakula mwanangu.
Subiri tu mwenzako alale.
Sawa mama, mimi nakuelewa. Nakuja.
Sawa mwanangu, wahi kurudi.
Sawa.
Purchase your tracks today.
Huko nyumbani mimi hata sirudi, nikizidi kukaa pale nampa stress mama. Acha tu nikajitafutie.
Sasa Rashidi mwanangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Naam mama.
Huyo hapa ni ule mdogo wako uliomwacha akiwa mdogo. Huyu ni Saidi mdogo wako. Saidi mwanangu, huyu ni mkubwa wako, huyu anaitwa Rashidi. Wakati maisha yalikuwa magumu, huyu aliondoka na hakurudi tena mpaka sasa. Mungu ni wa ajabu, mpaka nyote wewe pia ukaondoka wakati maisha imekaza, sasa umerudi, wewe ni mzima, Mungu amekutangulia mpata kazi, huyu naye amerudi, mmekuja mmejuana wanangu. Asante sana Mungu wangu, nimeshukuru sana, mmekutana, mmejuana. Kwa hivyo huyu ni mkubwa wako, mheshimu mwanangu. Rashidi huyu ni mdogo wako uliyemwacha akiwa mdogo.
Sawa mama.
Mama, nikuelewa. Kwa hiyo ni kakaangu huyu.
Ni kakako huyu Saidi.
Mama, Saidi, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kakaangu. Nilikosea sana. Nilikuumiza sana mtaani. Sikujua mimi. Kaka, naomba unisamehe sana. Nilikuumiza sana kaka. Nilikufanyia mambo mengi, nilikuumiza. Nilikudharau sana kakaangu. Nikakufanyia vituko. Nisamehe sana. Nilikosea sana ndugu yangu. Sikujua. Sikujua, nisamehe yote.
Usijali kaka. Binadamu kosea. Na nimekusamehe kaka.
Nikifikiria inaniuma sana lakini nisamehe mimi. Nisamehe kaka.
Usijali kaka.
Mama, nisamehe sana. Nilimuumiza sana Saidi. Sikujua. Sikujua.
Umefanya nini?
Nimepima mno. Lakini sawa.
Usijali kaka.
Mama, pole sana mama.